Mambo vipi mtazamaji wa Mwamu TV? Ikiwa ni mara yako ya kwanza unaangalia Mwamu TV, subscribe, share, like pamoja na kucomment. Na ikiwa wewe ni shabiki yangu long time, yani tuko bega kwa bega, basi comment, like pamoja na kushare. Niazime macho yako pamoja na masikio kuitazama hii movie. Hii movie ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tulirusha hapa hapa Mwamu TV. Basi kama hujaangalia ya kwanza, basi hakikisha unaangalia ya kwanza afu unaangalia hii ya pili. Haya, shuka nayo sasa. Sasa Ike akaenda kuonana na mshikaji wake. Hivi umemwona huyu mwanamke ni package ya kutosha yani. Yaani mzee ameniletea mwanamke ambaye yuko furu nondo. Rafiki yake akamwambia huwezi kurudi nyuma sasa. Unahitaji kupambana na unahitajika kushinda huu mchezo. Ike akamwambia hivi nawezaje hivi kusimama mbele yake huyu mwanamke? Mshikaji wake akamwambia huu mchezo inabidi ushinde yani. Mshikaji wake akapata wazo. Akamwambia sikia mwanangu, hebu jaribu kumtongoza huyo bodyguard wako. Ike akasema hilo wazo zuri bwana, sio baya. Yaani ungemuona mzee mtu ambaye ameniletea ni mwanamke ambaye ana makalio makubwa kweli kweli yani. Basi mshikaji wake akamwambia haya, chukua macho yako na uweze kumtazama huyo mwanamke. Basi kuna muda Ike akiwa anakunywa chai, ausigeli wao akafika pale. Ike akamuuliza Kiki yuko wapi? Yule mdada akamwambia yuko nje anakusubiri. Ike akamuuliza pia umeona funguo zangu? Bidada akamwambia funguo anazo Kiki nje hapo. Ike alipotoka nje akasalimiana na Kiki, habari za asubuhi. Kiki akasema si jambo tu, vipi unaendesha au nikuendeshe? Ike akasema naendesha mwenyewe. Wakaingia ndani ya gari. Ike akaanza kumsemesha Kiki, unajua wewe ni mrembo sana. Kiki akamjibu, hivi Mr. Ike unajaribu kunitania? Unajaribu kumtania mfanyakazi wako? Ike akamwambia ninakupongeza tu. Kitu kingine, wewe sio mfanyakazi wangu, wewe ni mfanyakazi wa baba. Basi Kiki akamwambia sisi sote tunafanya kazi kwa baba yako. Basi kwa hiyo Ike akasema nashangaa sana mwanamke mzuri kama wewe unachagua kufanya kazi kama hii, na kati unaweza kuwa zaidi na kazi nzuri zaidi ya hiyo. Bidada akamwambia hii kazi naipenda sana, je, tunaweza tukaondoka? Basi Ike akafika kazini kwake sasa, wakamsalimia bosi wao sasa wao wafanyakazi wa Ike. Ike na Kiki wakaingia. Sasa kipindi Ike anafunga mlango, pale mlangoni akasikia wafanyakazi wake wanaongea, oya mwanangu, huyu mwanamke ni nani? Ah, unaniuliza mimi na kati mwanamke mwenyewe ameingia na bosi hapa sasa hivi. Basi huyu mwamba akawa anamwambia unajua nini? Huyu mwamba amekuwa ni akibadilisha wanawake tu yani kila siku. Basi bidada huko anasema kwa sababu ana pesa. Basi mwamba akasema kwamba anapoteza tu hela za baba yake. Unajua kwa nini yeye amekuwa CEO? Kwa sababu ni mtoto wa bosi tu. Basi Kiki anamwambia bosi wake nitakuwa hapa nje ya mlango. Kipindi yuko pale, yule binamu yake na Ike ambaye anaitwa Leo wakasalimiana na Kiki. Leo akawa mwanzo kumwambia Kiki, nadhani wewe ndio bodyguard wa Ike. Basi Leo akazama ofisini kwa Ike, alikuwa na mazungumzo na Ike. Leo akawa na mziaki Ike. Leo akawa anacheka tu. Ike akamuuliza unataka nini? Leo akaweka mafaili pale. Ike akamwambia kwa nini usingemtuma sekretari wako au ungeniandikia barua pepe? Leo akamwambia nina nafasi ya kuja kukuona ndio maana nimekuja hapa. Acha nikwambie kitu. Leo akamwambia huyu ni type yako kabisa huyu bodyguard. Ike akamwambia naweza nikakufukuza kazi. Leo akamwambia uwezi. Mimi na wewe tunagombea nafasi moja tu. Kwa maana yake tuko kwenye kiwango kimoja na naweza kuja kuwa bosi wako ujue. Ike akamwambia mtoka ofisini kwangu. Leo akamwambia unajua siwezi kusubiri, afu huyo binti ni mzuri sana. Usije ukampa mimba, angalia sana. Ike akamwambia mtoka ofisini kwangu. Midamida ikawa imeenda. Ike akavuta simu bwana, akamuita Sonia, unafanya nini sasa hivi? Unaweza kuja ofisini kwangu? Hebu njoo ofisini kwangu. Midamida bwana, Kiki akaja, umeniita bwana? Ike akamwambia ndio, natarajia mgeni wa Kiki atakuja hapa na nitakuwa na kikao kirefu sana. Sawa bwana, mimi nipo hapo nje. Ike akamwambia ninachomaanisha unaweza kupumzika, unaweza kwenda kununua chakula, unaweza kufanya chochote, sio lazima usimame hapo mlangoni. Kiki akamwambia niko sawa tu, na kazi yangu mimi ni kusimama na wewe siku yote, na haya ni maagizo na ni makubaliano pekee yani. Ike akamwambia unasemaje? Nimesema mimi nitakuwa hapa na wewe utakuwa na mteja wako humo ndani kwenye hicho kikao chako. Jamaa akasema nahitaji faragha. Kiki akamwambia basi utaacha mlango wazi tu. Ike akamwambia mimi ni bosi wako na nimekuambia upumzike. Kiki akamwambia ulisema kwamba wewe sio bosi wangu, kwa hiyo mimi nafuata maagizo ya mkubwa wangu. Asante bwana. Afu akatoka zake Kiki nje. Mida mida bwana, Ike kichwa kinauma kweli kweli yani. Basi Kiki akaingia, hi baby, wakakumbatiana, nimekumisi, nimekumisi pia. Basi Kiki akaingia ndani mule. Sasa Ike akamwambia hebu kaa kwanza. Sonia akawa anamuuliza kwa nini? Ike akamwambia je, ungependa kinywaji chochote kunywa? Sonia akamwambia mimi nataka ninywe hichi huku. Sonia akuona kwamba nyuma kuna mwanamke, alipogeuka ndo akamuona. Huyu ni nani? Anafanya nini hapa? Kwa sababu ya huyu. Basi Sonia akamfuata Kiki pale. Wewe ni nani? Na kwa nini umesimama hapa? Ike akamwambia tafadhali, hebu nenda, nitakupigia simu baadaye. Sonia akamwambia hapana, Aiki akamwambia nenda, huu muda sio muda mzuri. Sonia akamwambia kama hataki kuondoka basi atasimama hapo na kuangalia. Aiki akamwambia unaweza kwenda, hebu nenda tu, huu wakati sio mzuri, we nenda. Sonia akakasirika kweli kweli, akawa anamwangalia afu akasonya, akabeba kibegi chake akaondoka zake. Wakati huo mwamba ameshika manani yake pale mji mkuu ule wa Tanzania. Aiki akamfuata pale Kiki, ondoka ofisini kwangu, unahitaji chochote? Kiki alimuuliza. Kiki ikabidi aondoke, maana mwamba aliwaka kweli kweli. Sasa mjomba Mchumali alikuwa amesimama, Kiki mpaka akaja, unahitaji chochote? Aiki akamwambia nahitaji kuwa peke yangu bwana, hebu ondoka. Asumani alikuwa amesimama kweli kweli, mpaka mwamba analalamika, anamwambia I see Asumani, pungua basi, pungua tafadhali. Ikabidi achukue simu yake ili ampigie mshikaji wake. Oya mshikaji, nahitaji msaada wako, mashine imesimama hapa rafiki yangu, sijui nini cha kufanya, nahitaji msaada, nifanye nini jamani, mashine haitaki kulala. Mshikaji wake akamwambia mimi siwezi kufanya hivyo yani. Mshikaji wake akamwambia eti nenda kaoge. Sasa mshikaji akamwambia nini nikaoge kwenye ofisi? We nenda mwanangu ukajihudumie mwenyewe yani, ukapiga hata punyeto hivi. Basi mwamba akaenda chooni. Kiki kasimama nje ya choo dakika 30. Aiki alipotoka alimind sana Kiki, baba, inabidi kuwa na njia nyingine bwana, ni siku moja tu, lakini namaanisha kuwa nilikuwa bafuni kwa dakika 30 na huyu bidada alikuwa akinisubiri tu nje hapo. Mzee akamuuliza ulikuwa unafanya nini bafuni kwa dakika 30? Aiki akamwambia hiyo sio point mzee. Mzee akamwambia kama huwezi makubaliano basi kubali kuwa umeshindwa, unaweza kufanya hivyo hata sasa. Maisha yakawa yanaendelea yani hivyo yani. Kokote anapoenda bwana mkubwa Aiki, Kiki yupo nyuma yake. Uzuri wa Kiki naye alikuwa ni mrembo sana yani. Basi Aiki akasema hii tulionunua ni kwa ajili yako. Kiki akamwambia kwa nini umeninunulia zawadi? Aiki akamwambia kwa sababu ninakupenda. Kiki akamwambia hata hivyo unijui yani. Aiki akamwambia sihitaji kukujua, wewe ni mrembo mwenye akili na kuna sheria ambayo inasema kuwa siwezi kumpenda mwanamke ambaye naweza kumnunulia vitu mpaka nimjue eti. Kiki akamwambia wewe ni bosi wangu na siwezi kukuita jina lako la kawaida. Yani Aiki alimwambia kwamba eti usiniite bwana. Aiki akamwambia najua kwamba sisi kati yetu kuna kitu hapa. Kiki akamwambia kitu kama kipi? Aiki akamwambia mvutano, tuna nguvu yani tuna mahusiano fulani hivi. Huwezi kuhisi kwamba nakupenda, babangu sio lazima ajue. Kiki akamwambia kwa hiyo unajaribu kunitania pia unajaribu kunitukana, si ndivyo? Aiki akamwambia okay, weka dau lolote la pesa ambalo unataka, nikupe shilingi ngapi unataka? Kiki akamwambia nipo hapa kwa ajili ya kufanya kazi, ndivyo nitakavyofanya, nitafanya kazi yangu. Aiki akamwambia usitake kuniambia kwamba hujawahi yani kufanya. Kiki akamwambia sijawahi kufanya toka nikiwa hata miaka 18. Kiki akamwambia tuwezi kufanya hivyo tukiwa jeshini. Aiki akamwambia subiri kwanza, yani wewe ulikuwa jeshini hujawahi kufanya kabisa? Kiki akamwambia sijawahi kufanya. Aiki akamwambia angekuwa ni mwanaume hapo ambaye ni mimi ningekufa tayari zamani. Kiki akamwambia haya tuondoke sasa. Wakiwa kwenye gari ukimya umetawala pale kati ya Kiki pamoja na Aiki. Aiki bwana akamwona mtoto mzuri, kwanza akasimamisha gari kabisa, ndio ugonjwa wake huo. Kiki akamuuliza kuna nini? Aiki akasema hamna kitu. Kiki alielewa. Aiki akawa anaibiaibia kwenye kioo cha nyuma nini saiti mila. Aiki akawa ni mtu mwenye mawazo sana, stress yani. Ndio kwanza sijui siku ya pili hiyo nakwambia mambo magumu kweli kweli yani. Atamani apate mwanamke ili aende kuchachua lakini inashindikana. Siku zikawa zinaendelea sasa. Kiki akawa akimtazama tu Aiki. Aiki mara anaruka kamba nini, si unajua mazoezi hapa na pale, push up za hapa na pale nini. Kuna muda Aiki alikuwa amekaa hivi anakunywa kunywa waini yake pale. Kiki amesimama pembezoni. Aiki kabidi amwambie Kiki, wewe kwani una shida gani? Mbona umesimama tu kama vile fimbo yani unanitazama? Sifanyi chochote, kwa hiyo unaweza kwenda kujitafutia kitu cha kufanya. Kiki akaomba tu samahani. Baada ya muda fulani tunamuona bidada Kiki akiwa amevaa nguo fulani hivi. Aiki akamuuliza unataka kufanya nini? Kiki akamwambia kwa sababu umesema nijitafutie kitu cha kufanya, basi nika nahisi joto, nikaona ni vizuri kama nitaogaoga hapa maji. Aiki akasema Yesu wangu. Kiki akamuuliza nini? Aiki akamwambia mbona una mwili wa design hiyo? Aiki akasema mbona makalio amekaa hivi? Sasa mida mida fulani hivi Aiki akiwa ofisini apakaliki yani stress kibao. Sasa ili asiweze kufikiria wanawake, akaona ajipe kidogo vi mazoezi fulani hivi, anavuta pumzi taratibu, lakini mambo hayaendi. Akachukua simu yake akaona iweke tu pembeni yani. Siwezi kabisa ni kuzingatia yani, siwezi kuacha kufikiria wanawake. Kumbe mdau alishampigia mshikaji wake. Mshikaji wake akamwambia kwamba kwa nini labda ufikirie kuhusu ngono yani, zuia mawazo yako. Aiki akamwambia unajua ni mara ngapi kabisa nafikiria ngono kwa siku. Mshikaji wake akamwambia kaka, jaribu, ikiwa ni ngumu basi wewe potezea tu, kwani unataka kupoteza ulisi wako? Aiki akakata simu. Sasa mpaka joto akaanza kuvua suti yenyewe sasa. Aiki akasema nahitaji kumaliza kabisa ili Pendekezo la baba. Alichoamua kufanya ni mazoezi tu, labda atasahau. Wendo wa zoezi tu, push up kidogo. Kiki akaingia, akamuuliza bosi wake, kwa nini unapiga push up tena ofisini? Aiki akamwambia, wewe bwana, fuata biashara yako. Kiki akamuuliza bosi, uko sawa kweli? Kwa wakati mwingine jitahidi ku diskasi na watu, naweza nikakusaidia. Mwamba akamwambia, acha kujifanya, unafikiria huu ni utani? Kiki akamuuliza, kwani unazungumzia nini? Ni kwamba babako ameniajiri kwa miezi 3 tu kama mlinzi wako peke yako. Kila siku nimekuona ukiwa una struggle tu yani, na sijui nini kinachokusumbua. Aiki akamwambia, ndivyo unavyojua. Aiki akamwambia, okay, nataka nimalizie tu project yangu hapa. Kiki akamwambia, okay, naweza nikakusaidia? Aiki akamwambia, sawa. Leo pamoja na baba yake na mjomba wake wapo hapo ofisini. Aiki akafika pale, samahani nimechelewa. Leo akamwambia, ah, leo naona ulikuwa busy sana. Aiki akaondoka zake. Mzee akaangalia madokumenti, haya madokumenti bwana amesaidiwa na Kiki kule. Mzee akafurahi sana, akasema yes. Kiki muda mwingi sana anatumia kusoma vitabu vyake. Aiki akafika pale, twende zetu. Kiki akamsaidia begi pale bosi wake, akafungulia mlango akaanza kuamsha zao. Wakiwa ndani ya gari, Kiki bado anasoma tu. Aiki alikuwa akimkodolea macho muda wote. Akavunja ukimya Aiki. Unasoma nini? Kiki akasema ni mikakati tu. Yaani mikakati ya vita ndio unayosoma? Kiki akamwambia ndio. Kiki akamwambia kwamba nimemisi sana kuwa jeshini yani. Kiki anaonekana ni mtu fulani ambaye anapenda sana pilika pilika, vurugu vurugu sana. Ni siku nyingine, mlango ulikuwa unabishwa, alafu mzee alikuwa anaangalia TV. Mzee ikabidi amwite beki tatu wake pale. Lita, ndiyo bwana, nenda kafungue mlango. Lita anaenda kufungua mlango pale. Aliyekuwa amefika kwa wakati huo alikuwa ni Lozi. Lozi akamsalimia mzee, mzee akamwambia Lita, nenda kamwambie Aiki kwamba wanawake zake wanamuita. Lozi akasema jina langu naitwa Lozi. Mzee akamwambia Lozi, una shida gani kwani? Mzee alikuwa ni uso wa mbuzi tu. Aiki alipofika pale, Lozi akaenda kumkumbatia. Aiki akawa anamkataa. Lozi akamwambia nimekumisi sana baby. Uko sawa kweli? Aiki akamwambia Lozi akamwambia nilikuwa nikikupigia na upokei simu zangu. Aiki akamwambia nimekuwa busy tu. Lozi akamwambia unaniacha? Kwa nini nilikukosea nini? Aiki akamwambia hujafanya chochote ila inabidi uende. Unahitaji kwenda. Ikabidi amtimue. Nitaongea na wewe na nitakuona baadaye. Aiki akamwangalia mzee wake pale. Hakuwa na cha kuongea, ikabidi aondoke zake tu ndani. Basi mida mida Aiki akakutana na nani? Na Kiki. Kiki akiwa amevalia mitupio fulani hivi pamba kali, hajawahi kumuona. Walisalimiana tu pale. Babake alifika pale akapita akamwangalia. Aiki anaona haya ni majaribu kabisa haya. Aiki alikuwa kitandani yani akifikiria tu. Babake akaja kumuona. Mzee akamwambia mwanangu, mwanangu, uko sawa kweli? Aiki akakaa vizuri. Akamwambia babake, baba, nimejaribu na bado najaribu, lakini siwezi kufanya hivi baba. Sio rahisi hivyo baba. Nimejaribu kila kitu kusahau, lakini siwezi kusahau. Usiku na mchana huwa linanijia akilini. Nifanye nini sasa? Afu mbaya zaidi, huyu binti ambaye ni kama bodyguard wangu yani yupo ndani ya nyumba hii. Baba, hebu mkabidhi tu leo bwana. Mimi siwezi bwana kufanya hivyo tena. Baba yake akaanza kumwambia, usifikirie kwamba hilo ni tatizo. Mzee akamwambia sijui, mimi kweli sijui. Mzee akamwambia mwanangu, nitakutafutia tu suluhisho, fikiria tu. Kwa hiyo pumzika, tuonane baadaye. Mzee akatimka zake pale. Basi mzee alikuwa na mzee mmoja tu pale wanaongea. Aiki akafika pale. Mzee akaanza kumwambia huyu ni Dr. Phillips, ni tabibu wa ngono, yani therapist of sex. Atakuwa na mahojiano na wewe. Dr. Phillips, acha nikuache na mwanangu hapo, tutaonana baadaye. Dr. Phillips akaanza kumwambia Aiki, jina langu ni Dr. Phillips. Dokta akamuuliza, hivi ikiwa unaambiwa elezea shida yako utasema nini? Aiki akasema napenda wanawake tena sana. Dokta akamwambia sawa, hiyo nzuri ni kwamba unapenda wanawake, lakini hata mimi pia napenda wanawake. Aiki akasema kwamba napenda sana ngono tena sana, nafikiri juu ya kufanya tu hivyo yani. Dokta akamwambia sawa, utakubaliana na mimi kwamba unatakiwa kufafanua tatizo lako hatua kwa hatua. Hivyo ninachotaka ujue kuwa hii ni nafasi yako ya bure. Hakikisha kwamba unashare na mimi yani vitu vyako vya siri. Acha nikuulize, inaathiri vipi maisha yako? Aiki akamwambia nimejaribu, kusema ukweli yananiharibia maisha yangu. Sina hata mchumba. Ninachofanya ni kutumia wanawake kufanya nao mapenzi tu na kuwalipa pesa na kisha ninawabwaga. Dokta akamwambia sawa, asante kwa kushiriki na mimi. Ninaelewa kuwa imekuwa ngumu sana kwako, lakini wacha nikuulize, kuna hali yoyote huwa unahisi zinazosababisha kama unaweza kuchukua hatua hivi Hisia unapokuwa na mafadhaiko au stress fulani hivi, yani kwamba unakasirika labda. Aiki akasema ndiyo, nikiwa na furaha ninapoona mwanamke aliyejaliwa toto mashora. Dokta akamwambia asante sana kwa kufunguka kwangu, na ujue kwamba hii ni safari, tutapiga hatua nyingine baadaye. Haijalishi kuwa haya mambo hayaendi sawasawa, ila mara moja, jambo muhimu zaidi ni kwamba unajua kwamba wewe ni mwanaume lijali. Kwa hiyo nakupongeza. Hivyo nitakuona mara mbili kwa wiki. Dokta akawa anamwaga pale Aiki, anamwambia tutaonana kwenye kikao chetu kingine, yani tutakapokutana, na natarajia uje ofisini kwangu. Basi dokta akaondoka zake pale. Utaratibu wa Aiki kufanya mazoezi kwa sasa yupo pamoja bega kwa bega na Kiki. Wakiwa wanakimbia, Kiki akasimama, hivi unaangalia makalio yangu? Aiki akasema samahani. Basi Kiki akaendelea kukimbia. Ukaribu kwa unaongezeka tu kati ya Aiki na Kiki. Wanaongea, wanapiga mastori kwa pamoja, wanachekeshana, wanafurahiana. Basi Aiki akawa anahudhuria kwenye kuonana na yule dokta, yule therapist wa seksi, yaani tabibu anahusika na masuala ya ngono hayo. Kiki alikuwa akimsubiri nje. Aiki anatoka pale, Aiki akamwambia vipi, matibabu yanaendaje? Aiki akasema sijui. Kiki akamwambia inabidi uamini tu. Aiki alifika sehemu moja hivi ambayo kuna kikao cha watu ambao wana matatizo kama yeye. Akajitambulisha, jina langu ni Aiki, mimi ni mlevi wa ngono. Kwa wakati mwingine tunamwona Kiki akiwa amesimama anamsubiri Aiki. Aiki alifika kwanza akaanza kumtazama pale Kiki. Kiki akamsalimia, habari za asubuhi bwana. Wakawa wanakula pamoja Kiki pamoja na Aiki. Stori zinaendelea za hapa na pale, maisha yamechenji sasa. Huyu ndo Kiki, buti za kijeda. Basi Aiki na Kiki, Aiki akawa anamwambia una tabasamu nzuri sana. Kiki akacheka afu akasema asante. Kiki akamuuliza nini? Aiki akasema unajua wewe ndio mwanamke wa kwanza ambaye nina mazungumzo naye ya kiheshima zaidi. Aiki akamwambia uhusiano ambao nimeweza kupitia ni wa seksi tu na kugusana gusana. Kiki akamwambia uko serious? Aiki akamwambia ndio, sijawahi kuwa na maongezi na mwanamke mimi. Yaani mimi ninachojua ni kufanya naye ngono tu. Kiki akamwambia hiyo inasikitisha. Nafurahi kuwa wa kwanza basi. Basi tugonge cheers. Walikuwa wanaangaliana kama vile unanitaka nitongoze. Akiwa ofisini Aiki akafika mlangoni pale. Ikabidi aulize wafanyakazi wake, Kiki yuko wapi? Wakamjibu Kiki ametoka nje mara moja. Aiki ikabidi apige simu. Habari bwana, nimetoka nje mara moja. Aiki akamwambia umeniacha peke yangu? Kiki akamwambia kwa sababu ninakuamini. Aiki akamwambia unarudi saa ngapi? Kiki akamwambia nitarudi tu. Aiki akamwambia basi mimi nitajichunga nisifanye chochote cha kipumbavu. Siku hiyo Aiki asubuhi anafika kazini, anakutana na babake, wanasalimiana. Aiki ikabidi amuulize babake unafanya nini ofisini kwangu? Babake akamwambia tayari ni miezi 4 sasa. Aiki akauliza nini? Akacheka kwanza. Mzee akamwambia nilitegemea utarudisha mkataba wangu. Aiki akamwambia siamini kama ni miezi 4 imepita. Mzee akampongeza, hongera sana mwanangu. Aiki akamwambia baba, niliacha kuhesabu kabisa nilipoanza tu tiba. Mzee akamwambia sasa inabidi nikakukabidhi ofisi sasa, kampuni. Mzee akamwambia baba, sawa, ila siwezi kuamini kabisa. Mzee akamwambia hongera. Wakapeana mikono pale. Aiki akamwambia ninafurahishwa sana kwamba nimekuwa mtu mpya. Mzee alitaka kuondoka, lakini Aiki akamwambia nina wasiwasi sana juu ya jambo moja. Mzee akamuuliza jambo gani? Tangu ulipomtangaza leo agombee kiti hichi cha CEO, amefurahishwa sana na nafasi yake hiyo. Alikuwa ni mtiifu, lakini sasa nadhani umemfanya atamani zaidi. Sidhani kama atakuwa na furaha kwa nafasi ambayo labda utanipa mimi. Mzee akamwambia mwanangu, ninajua nini cha kufanya. Hongera sana mwanangu. Mabibi na mabwana, nadhani mnafahamu kuwa mwisho wangu ni Oktoba kama mwenyekiti wa bodi, na baada ya muda mfupi mabwana, inabidi nimchukue mtu ambaye atakuwa anashika nafasi yangu. Kuna watu wawili ambao walikuwa na mazoezi makali sana. Mwanangu ndiye ambaye atakuwa kuwa CEO. Leo akabaki tu kunyoa pale. Watu wakapiga makofi pale. Kasoro leo tu. Hongera, hongera leo, hongera. Akaongezea na kusema kwamba na leo naye atakuwa meneja mkuu mpya. Watu wakapiga makofi pale. Leo bado hakufurahi. Na kama atapata asilimia 25 ya faida, basi mwakani kampuni. Leo alishangaa nafasi aliyopewa, yani hakuamini. Mzee akamwambia nitapanga na mshauri wangu wa kisheria ili wewe una saini hati muhimu kabisa kwenye kampuni. Leo alifurahi sana, akawa anamshukuru mzee. Basi kikao kijacho mwanangu ndiye ambaye atakuwa kiongozi hapa atakayesimamia. Mida mida bwana. Aiki anarudi ofisini kwake, anakutana na Kiki. Kiki anamuuliza ilikuwaje? Aiki akamwambia hisia ilikuwa ni nzuri sana. Sasa hivi hapo unazungumza na CEO wa kampuni. Basi wakakumbatiana pale.
Kiki alitaka kwenda kuchukua vinywaji, Aiki akamzuia. Aiki akamwambia nisingeweza kufanya hivi bila wewe. Aiki akawa anamshukuru Kiki, wakakumbatiana pale. Aiki akampiga kisi la paji la uso. Kiki alishindwa kujizuia, akaenda akampiga kisi la mdomoni. Aiki akamwambia una uhakika na hicho ambacho unataka kufanya? Kiki akamwambia kila wakati nilikuwa nataka kufanya na wewe. Basi Aiki akapiga pale mibusu ya juisi ya miwa. Baada ya miezi 6 baadaye, Aiki alienda kukutana na daktari wake yule. Daktari akamwambia umefanya maendeleo makubwa sana na ninapenda hivyo, lakini huo ugonjwa ambao uko nao au hiyo tatizo ni vita endelevu, huo unaendelea kuhudhuria tu mikutano ile. Dokta akamshauri asiache, awe anaendelea. Unaweza ukahisi kwamba umeshinda, lakini hilo tatizo linaweza likaja kukukwaza tena. Kila wakati utakuwa unahisi unahitaji msaada wangu, basi unipigie simu. Aiki akamshukuru sana dokta, sema asante. Basi anakutana na mali yake pale, akaishika mikono, wakakumbatiana. Sale sale maua asiyejua kuchagua, kisi likapigwa pale. Na huu ndio unakuwa mwisho wa filamu yetu hii. Niwakumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza unaangalia Mwamu TV, usiache kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Na ikiwa wewe ni shabiki yangu, fansi wangu, long time, kitambo tuko pamoja bega kwa bega, basi usisahau kucomment, kulike na kushare. Asante na chao, tukutane kwenye vigongo vingine.